Kuna mama mjamzito ameletwa hapa hospitali, natakiwa nimwattend, lakini sasa nishasahau procedure zote kwa ajili ya kujifungua ndugu yangu. Naomba nisaidie notes. Ni notes tu, naomba nisaidie sasa hivi nipitie chap chap niende nikamwattend sasa hivi.
Wewe daktari, wewe mbona uko hapo unaongea na simu wakati mke wangu yuko kule ndani odini anahangaika?
Naam. Ndio maana nilikuwa naongea na mwenzangu hapa anatumia notes chap chap naenda kumwattend sasa hivi.
Hii simu sio muhimu kama afya ya mgonjwa ndani.
Yaani huyu ndo ananielekeza sasa namna ya kumwattend, namna ya kumtengeneza huyo mama mjamzito, namna ya kumsaidia mpaka
Anakuelekeza, na maana hujasoma.
Nimesoma lakini kuna kusahau ndugu zangu. Justin, hebu nisaidie.
Hebu acha na Justin, wewe Justin, huyu Justin anafanya nini?
Mr. Justin naye ni daktari.
Daktari, tumeamua kumleta kwenye hospitali yenu private kwa ajili ya tupate huduma bora na dhatiti na kwa haraka, na ndio maana tuko hapa ili mgonjwa wetu apate huduma. Mgonjwa wetu uko ndani anaugulia, wewe unaongea na Justin.
Bro.
Justin nini?
Tumeweza kula kwa serikali kwa sababu tunajua kwamba labda kuna foleni kubwa, ndio maana tumekuja kumleta hapa private.
Nishajua. Oa, Justin basi nipigie basi video call tu utakuwa unanielekeza.
Hebu tulia kwanza wewe. Yaani akupigia tena video call huyu Justin analeta utupu mke wangu.
Ni daktari kama mimi lakini.
Kwa daktari mimi nifanyaje?
Hivi eti unatakiwa uvae na gloves au?
Eh? Nini?
Hem, ngoja. Ina maana wewe hujui hata kama daktari anatakiwa avae gloves?
Ngoja. Ipo na akili wewe? Wewe mpumbavu nini wewe?
Yaani hujui kama daktari anatakiwa kuvaa gloves afu tuna mgonjwa wetu yuko hoi kule. Wewe ni daktari?
Nilikuwa natania bana.
Wewe ni fundi seremala, ni daktari?
Twende, nilikuwa natania.
Ulikuwa mtania nani?
Sivyo.
Aisee, tukachukue mgonjwa.
Ona.
Wewe wewe. Nitakupiga sasa hivi. Yaani nitakumwaga damu.